Tafsida ndio jinsi tunavyoendelea kuwaharibu watoto wetu. Kuna baadhi ya maeneo tutumie tu kijiko kijiko, kisu ni kisu, ili ujumbe uweze kufika kwa walezi na wazazi. Wasenge wamezidi na ndani ya chama wapo. Sasa sijui wakati tunawapigia kura tuwagundui, kesho na kesho kutwa tunasimama vipi ndani ya majukwaa kuomba kura? Utakuta mtu ana cheo na ni lazima apite saiti kuomba kura, wakimtafuna huko kura sasa tutapata, matokeo yake anazidiwa, analala huko mitaroni. CCM oye! Tukemee hii hali na tukithibitisha kwamba yupo kiongozi wa hivyo, jamani, wanachama tupo wengi, atupisha abaki kuwa mpenzi wa Chama cha Mapinduzi. Asiwe kiongozi wetu jamani, fedhea. Ili tukiweza kusimama jukwaani kukemea ushoga na usagaji, iwe nyepesi basi katika kuongea. Ni kweli baadhi ya maeneo tunaona aibu, utakuta jishoga limekaa mbele afu ndio unaongea linakutolea macho tu, tunaona haya. CCM oye! Lakini huu ushoga pia tunaouendekeza ni sisi. Samahani kina baba jamani, sio wote wengine. Hivyo nyie kina baba, wasichana, wanawake wote tulivyokuwa wazuri hivi, mpaka mwapate mijudume wenzenu. Acheni kuwafuata wale, wataacha wenyewe bila maelekezo. Lakini nyinyi ndio mmeona wale ndio wazuri zaidi kuliko sisi. Kweli jamani? CCM oye! Tunapokataza ushoga, usagaji, tukataze na hawa mabasha wanaowafuata. Kama sisi Waislamu tumependelewa wake wanne, oa wanne, lakini tunapotaka kuwafuata wasenge, kweli tumejiandaa kabisa tusionane na Mwenyezi Mungu kweli. Inna lillahi. Tuacheni hii michezo jamani, hata mbinguni tutakuwa hatufiki. Lakini hata mkiwa saiti na hao watu, hata raza pia hamna, washarati tu umewaandama. Tuache kuenjoy jamani, kuna vitu vya tofauti wanawake ambao tumependelewa. CCM.